Hapa niko na moja kati ya mashabiki wa Singida ambao ukifika tu lazima umfahamu kwa sababu ana kispika chake. Bwana, kispika kipo wapi?
Bwana, kispika kipo ni chapa.
Hebu nipigie ile nyimbo ya nini Singida bingwa nini?
Hatari. Ile wanakwambia nani, wakina nani hao? Wanasema wakina nani hao? Wasingidani hao. Oyo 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 oyo. Wanakwambia bwana, inawezekana kukaa kileleni, inawezekana kumpiga yoyote, inawezekana kuchukua ubingwa, inawezekana. Alafu kauli ya mwisho, maji ya ugali hayaonjwi.
Bwana, anasema maji ya ugali unafahamika kama jina nani hapa?
Bwana, kwa jina wananitaga Dafi Nyandeko, anapatikana Singida, Singidani.
Unasema inawezekana kuchukua ubingwa, lakini tunaona ushindani ni mgumu kweli kweli.
Ushindani ni mgumu na unaona vitendo tunavitenda. Maana ushindani ndio timu sasa hivi, timu ambayo za mikoani ambayo zilikuwa zinaonekana ni timu ambayo ni bora kwa mikoani kwa sasa hivi ndio Singida. Huwezi kuzungumza, hatujapoteza mchezo mpaka sasa hivi, tumeshacheza mechi 8, tumeshinda mechi 7, tumedraw moja.
Nini siri ya mafanikio haya?
Siri ya mafanikio ni watu kujituma na kuwa na kikosi bora. Na afu na kocha tunaye Uchebe kuna timu zinamjua, ziko alikuja Tanzania, kuna timu wanamtamani na wanajua soka lake. Sasa baba ndio analionyesha, na yeye hataki uswahili. Tunaelekea wanasema walai Singida inanipara, mitakufa kwa furaha. Tunaelekea Zenji. Zenji tunaenda kukutana na mwananchi. Wana maneno mengi wamezungumza. Bwana, waandishi wa habari mtaangalia mechi, mtakuja kuzungumza baadaye, mtasema hii kweli ilikuwa ni wanaisema Singida ndio ile au la. Safari baba hatucheki na mtu.
Wanasema Zenji kugumu kule.
Zenji kuna ugumu gani? Kuna ugumu gani? Ule uwanja hujalogwa baba. Ule uwanja ni mweupe, tunakutana wote weupe. Watu wanasali wanaingia uwanjani. Kama kaka una wanani pale wa Kongo mnao, na sisi tunao. Kama mnataka wachezaji wa kuongea Kiingereza, na sisi tunao. Sijui kipi ambacho tunaenda kukishangaa sisi Zanzibari. Sisi pale tunaenda kuchukua pointi 3. Huyo huyo Yanga. Kwani Yanga ni nani? Si jina tu. Wachezaji wanaingia 50.
Yanga hajapoteza naye.
Na hajapoteza na sisi hatujapoteza.
Na hajaruhusu bao hata moja mpaka sasa.
Hajaruhusu, lakini kule anaenda kukutana hicho hata tukidraw naye. Ile hatujua kwamba sisi baba, safari ya Singida maji ya ugali hayaonjwi.
Nini kinakupa kujiamini hivyo kaka?
Najiamini na wachezaji kaka, na kikosi bora. Kuna wachezaji mpaka sasa hivi bado hawajacheza toka wamesajiliwa. Umeshamwona Victor Adebayo anacheza uwanjani? Umemwona Rashid Juma anacheza uwanjani? Kuna Najim Musa yuko umemwona anacheza uwanjani? Wametulia. Yaani mwalimu, tuna kikosi kipana. Alafu bado kuna wachezaji wengine tumeweka mkopo nje.
Bwana, timu unayoenda kukutana nayo licha ya kwamba haijaruhusu bao, inasifika kuwa pia na washambuliaji hatari. Kuna Prince Dube, na Pacome Zouzoua, kuna Aziz Ki.
Wale ni wa kawaida tu.
Na mara ya mwisho kwenye uwanja ule kuna mtu alikula sita pale kutoka Ethiopia.
Wale ni wa Ethiopia. Hii ni Singida Black Stars. Hawa ndio tunawajua, tunaishi nao Tanzania. Wale wamekutana na wageni hawajui mfumo unaendaje. Kwa hawa ni kama nyumbani. Yaani hapa ni sawa kama kilugha wote wanajuana lugha. Kwa hiyo hawa sisi wote kutusumbua. Alafu sasa hivi mimi Yanga pale sijaona Fuad pale. Kuna Fuad gani pale? Yuko wapi Shehe? Prince ana magoli mangapi? Ana magoli mangapi sasa hivi Yanga? Hebu niambie kuna nani Fuad gani pale ambaye anafunga? Hakuna. Ni viungo tu, wala tusidanganyane. Hawana. Kuna striker ziko hapa Singida baba. Safari waanzie kufanya nini?
Wasije wakaja kuanzia kwenu lakini.
Huko tunaenda kuuana. Yaani hii ni vita mura. Wana Kinyaturu wanasema afagoko gikunua. Tunaenda kuuana. Yaani tunaenda goko gikunua. Yaani huko nyumbani gunjo giulaga. Tunaenda kuuana. Sio hatuendi kitoto mtoto baba. Safari baba. Hapana, yaani ni Black Stars.
Lengo ni nini?
Lengo tunataka ubingwa. Lengo na kwenda kimataifa. Ndio nia yetu kubwa, tunataka kwenda kimataifa. Ubingwa tunautaka na kwenda kimataifa tunataka. Na sisi tunataka safari tuonekane Misri, tuonekanie hata tukiita ijue Hispania huko ne tunaenda tu.
Au sio? Bwana, shukrani sana.
Bwana pamoja sana.
Tukutane mechi inayofuata.
Bwana tukutane tu.
Unasafiri lakini kwenda Zenji?
Nashindwaje sasa? Nashindwaje kwenda? Mimi ndo mwana Singida halisi, afu naiachaje timu iende yenyewe kinyonge? Kwani kuna msiba?
Unalifuata chama?
Tunalifuata chama huko huko, tunavuka maji kama maji kwa waliovuka na sisi tunayavuka.
Bwana, poa poa.
Bwana pamoja.
Unaimuona hapa anaendelea kuifungua hii bendera. Ni moja kati ya mashabiki ambao hii leo amenishangaza sana kwa kushangilia mwanzo mpaka mwisho. Unaimba, unapiga na ngoma. Bwana, una hatari.
Umeniona?
Una hatari sana.
Na hatari sana. Kwa majina anaitwa Zawadi Nyembea, mtoto wa mjini Singida Town.
Bwana, naona watamba tuna timu yako.
Natamba sana na timu yangu kwa sababu iko vizuri.
Ina wachezaji mmoja mmoja wako vizuri na kikosi kizima ni kizuri, na mpaka dakika hii tuko kileleni na hatujapoteza zaidi ya draw moja na JKT.
Na hamjapoteza bwana, lakini kuna kuelekea kugumu.
Mimi sina ninapoelekea kugumu.
Si umechungulia lakini ratiba.
Hata kama nikichungulia ratiba yangu inanifuata, najua nacheza na Yanga da Afrikani Mwananchi, lakini mimi nakiamini kikosi changu ni kipana. Yanga ni timu kubwa, tutaiheshimu, lakini kuna matokeo matatu: kudraw, kushinda na kufungwa.
Nimefurahi uliposema mnawaheshimu Yanga
Tunawaheshimu, ndio ni timu kubwa inajulikana duniani hapa.
na mnacheza mbali na nyumbani, hii itawapa ugumu kidogo
Haitotupa ugumu. Hapa ni nyumbani. Tumetaka kuwafanyia challenge wachezaji wetu waende wakacheze kwenye uwanja mwingine, tuone huo uwanja wanaochezea wana kipaji gani tofauti na hapa nyumbani. Na kutokana na kiwanja watakachoenda kuchezea kingine, ndio wataonyesha uwezo wao zaidi kuliko watakavyocheza hapa nyumbani.
kwamba tuonyeshe uwezo zaidi
Wataonyesha uwezo zaidi kuliko watakavyocheza hapa nyumbani. Huu uwanja wa nyumbani wameuzoea, wanatakiwa wabadilishe viwanja tofauti tofauti.
bwana. Tukizungumza kiukweli sasa, kiuhalisia, moyoni wewe ukikaa ukiwatazama wapinzani wenu wanaokuja Yanga, mchezaji gani unamuogopa zaidi?
Kwa Yanga, yani katika timu ya Yanga, mchezaji nayemuogopa mi kidogo labda Pacome.
Kidogo,
Kidogo Pacome.
lakini
Aziz Ki simuogopi kwa sasa hivi, naona amekaa sio revo.
Chama.
Chama sasa hivi yuko vizuri tofauti alivyokuwa Simba. Alivyokuwa Simba alikuwa slow. Kaingia Yanga, Yanga kuna amsha amsha, kuna kimbiza kimbiza. Kwa hiyo Chama sasa hivi yuko vizuri wakati yuko Yanga.
Kwa hapo kuna tahadhari kidogo Singida ya kuchukua.
Tahadhari sina. Yaani tahadhari yangu kubwa labda draw, lakini uhakika wa kushinda ninao. Najiamini kama mimi Zawadi Nyembea, uhakika wa kuwapiga Yanga da Afrikani ninayo.
Ukichungulia chungulia unaziona ngapi hivi zinaweza zikawa?
Katika mechi ya Yanga siwezi nikaziona ngapi. Mimi napenda ushindi kimoja tu. Kimoja tu ndio kitaniburudisha yani. Sitaki mengi, kimoja tu.
Bwana, shukrani sana.
Asante.